Tupige pesa.
Ndio tunapigaje sasa?
Na hapa kijijini msomi mwenzangu ni huyo. Ni nani? Kipamamwe. Jini, jini. Macho macho, macho macho.
Macho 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 macho.
Sasa nachotaka tukifanye.
Hebu rudia hiyo, umeangalia kamera wewe. Mimi nataka tu muangalie hapa.
Eh?
Macho macho macho, yaani usiangalie huko.
Yaani hapa kijijini tupo wasomi wangapi?
Pige jini. Upige jini, upige jini, jini.
Okay. Jini, jini.
Macho macho, macho macho.
Sasa nachokifikiria mimi, wewe si mchawi?
Mm.
Utakuwa unaloga watu. Kwa mfano kazi umekapia kombo.
Mm.
Alafu anatengeneza mtu hapa. Anakuwa anaenda kabeba kupeleka hospitalini, anaenda kuzuia kwamba huyu msimpeleke hospitalini.
Ah. Ndio.
Kuna mganga au kuna mchungaji sehemu fulani atamponya.
Mm.
Sasa wakati wanamleta, unakuja kunitonya, hoya, kuna mtu atakuja hapa, wewe jifanya mchungaji unamhubiri, akipona lazima atatoa hela.
Sawa. Mimi nishakuelewa lengo lako. Yaani maana yako wewe, mimi hapa mimi si mambo ya kichawi haya. Maana yake mimi niwapige mizinga.
Ndio.
Ehe, alafu sasa ndio mbona kuna tiba sema. Bwana kuna tiba.
Ewa.
Alafu ndio naleta kwako. Alafu wewe ndio kama mchungaji hivi.
Ewa.
Si ndio?
Na.
Ah, hilo limeisha. Hilo limeisha.
Si unajua kule Mbeya si?
Eh.
Ah, hiyo uchungaji.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Piga jini jini macho macho akupe mwisho kufunga cha ujinga.
Eh.
Okay, ana wivu na sini yetu.
Acha na.
Okay.
Mhm.
Tunapiga pesa.
Safi kabisa.
Jini, jini.
Macho macho, macho macho, macho macho.
Jini.